Ndugu mwenyekiti wa chama wa mkoa na ndugu mwenyekiti wa wilaya, wajumbe wa NEC wenzangu na viongozi wote, ndugu mkuu wa wilaya, ndugu wabunge mlioko hapa. Kwanza niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri, asanteni sana. Pili, nawashukuru sana kwa mahudhurio mazuri, mko wengi. Mimi ni makamu mwenyekiti sawa, lakini mimi ni mlezi wa mkoa huu na tutafanya kazi pamoja kipindi hiki ambacho mimi ni mlezi, na tutashirikiana. Nina maombi kwenu. Nimefurahi kuona utekelezaji wa ilani Rorya ni mzuri sana. Kuna kazi kubwa sana imefanyika. Serikali kuu imeleta fedha nyingi sana. Miaka ya nyuma, kila mwaka serikali ilikuwa inaleta fedha za maendeleo shilingi bilioni 7. Tangu rais amechukua uongozi miaka mitatu iliyopita, mwaka huu, mkurugenzi upo, umepata ngapi mwaka huu? Hela zenu zote kiasi gani?
Ni zaidi ya bilioni 5 kwa maana sekta za elimu, afya.
Bilioni 5 za maendeleo kwa ajili ya maendeleo. Lakini sio hivyo tu, kuna miradi mingine mikubwa ambayo iko nje ya utaratibu wa halmashauri. Nimeambiwa kuna mradi wa maji wa bilioni 134 bilioni. Unatoka Ziwa Victoria unakuja hapa unaenda Tarime. Mbunge hapa ametueleza kwa ufafanuzi mzuri sana, kila kata, kila eneo limeguswa na maendeleo. Tunachotaka sisi ni maendeleo, hatutaki maneno. Mabingwa wa maneno wako wengi, watu wa kuchapa kazi ya maendeleo wako wachache. Kazi ya kusema rahisi sana, kazi ya kutenda ngumu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wako kwa kazi nzuri mnayofanya, hongereni sana. Mnajituma. Na madiwani hawa sijui kama mnajua hata mshahara hawana, wanaposhwa. Wakati mwingine mkurugenzi anawakopa, anangoja mpaka fedha zije. Lakini chukua nafasi hii nimshukuru na kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri na watendaji wako kwa kazi nzuri mnayofanya. Hawa watendaji wanaitwa hawavumi, lakini hawaendi kwenye majukwaa, hawahutubii, na wakati mwingine ninyi mkiwalaumu hawana mahali pa kujitetea. Lakini mkurugenzi, tunatambua na watendaji wenzako kazi nzuri mnayofanya. Ukiona CCM inasimama jukwani inajisifia utekelezaji wa ilani, ni kwa sababu kuna watendaji wazuri wa serikali na halmashauri wanafanya kazi nzuri sana. Tunawapongeza. Hata wakati mwingine tukiwalaumu hamna pa kusemea, mnabaki kusononeka. Kwa hiyo na mimi niwaombe msipende kuwadhalilisha watendaji wa halmashauri hadharani. Kama mna jambo, nendeni kwa madiwani muwaeleze, nendeni kwa mwenyekiti wa halmashauri mumweleze, nendeni kwa mkuu wa wilaya, kwa mbunge. Lakini usimame kwenye mkutano wa hadhara ukaanza kumdhalilisha mtendaji wa serikali ambaye ni sehemu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa jambo ambalo wakati mwingine hata ushahidi unao, au wakati mwingine ni uzushi umeambiwa. Serikali na utaratibu wake. Njia ya mawasiliano kati ya chama na halmashauri ni kupitia kwa mwenyekiti wa halmashauri, kupitia kwa mkuu wa wilaya. Haiwezekani sisi wote, wakati mwingine nadhani ninyi mnakwenda kukagua miradi. Sasa unapokagua miradi usianze tena kutoa kauli ya kukashifu kashifu watu. Ukiona kuna upungufu mahali, funga safari, mweleze mkuu wa wilaya, mkuu au mwenyekiti wa halmashauri, Wao watamtafuta mkurugenzi, watazungumza naye. Lakini ukikashifu halmashauri, ukakashifu na serikali, watakosa nguvu ya kufanya kazi. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ni wasihi, sisi ni binadamu na wote tunakosea. Nichukue nafasi hii kumpongeza mbunge kwa kazi nzuri wanayofanya. Mmemsikia hapa alivyoporomosha kazi zilizofanyika. Mbunge anajituma na anafanya kazi. Na nataka niwasihi ndugu wana CCM. Jana nilikuwa Tarime na nilisema, na hapa nataka kurudia. Nchi hii ina makabila. Kuwa na makabila jambo la kawaida, ila ukabila jambo baya. Ukitaka kumhukumu mtu kwa jambo ambalo hana uamuzi nalo, sio sahihi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatoka mkoa huu, kwenye kabila dogo sana, anaongoza nchi hii miaka 24. Alipendwa, aliheshimiwa, alithaminiwa, alitukuzwa, si kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya kazi aliyokuwa akifanya, kwa sababu ya utendaji wake, kwa sababu ya uadilifu wake. Aliheshimika Tanzania, akaheshimika bara la Afrika, ameheshimika duniani kote. Sasa usimpe mtu nafasi ya uongozi kwa sababu ya kabila lake au kwa sababu ya dini yake, lakini vile vile usimnyime mtu uongozi kwa sababu ya kabila lake au dini yake, usimhukumu. Haya ni mambo ya kizamani sana, na mmemsikia Baba wa Taifa amelizungumzia sana, kweli si kweli? Sasa tusijihusishe na haya mambo, tuangalie mtu ana uwezo, atafanya kazi, atajituma, atajitolea. Mnampima kwa vigezo, sio kwamba huyu ni ndugu yangu. Mtu mmoja kwenye kabila lako akipata cheo anakusaidia nini? Hasa wewe mwenyewe uko kijijini kule, ingekuwa mnagawana mshahara sawa, ingekuwa kila mwezi anakuletea shilingi 300,000 kutoka kwenye mshahara wake kwa sababu ya ukabila wako, kabila lako, sawa. Hamna, basi tu una mtu wako mmoja kule juu, basi tuwapime watu kwa uwezo. Tumeelewana? Umhukumu mtu kwa uwezo wako. Watu hapo wanakaa Rorya, hawatoki hapa, lakini watu wazuri, na ndio inayojenga umoja wa taifa letu. Kama kuna jambo Baba wa Taifa ametuachia ni msingi mzuri sana wa umoja wa taifa. Mtu anatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Tuna madiwani wanafanya kazi, wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri. Kipindi cha uchaguzi bado, na wako watu wana tamaa ya kuwa madiwani, kweli si kweli? Na si dhambi kuwa na tamaa, ni binadamu. Lakini chama chetu kinakwenda kwa utaratibu. Hiki chama kina katiba, kina kanuni mbalimbali. Tufuate katiba, tufuate kanuni. Kabla ya kipindi cha kampeni, usimvuruge kiongozi ambaye yuko kwenye nafasi yake. Kama diwani anafanya kazi yake, muache. Kama kidiwani hafanyi kazi yake vizuri, ataitwa na kamati ya siasa ya kata, ataambiwa diwani, kazi yako si nzuri. Ndio utaratibu wa hiki chama. Ikishindikana, ataitwa na kamati ya siasa ya wilaya. Tuwaache waliochaguliwa wafanye kazi yao vizuri, tusiwavuruge. Na kuna watu wanaitwa madalali wa vyeo, nawafahamu, kazi yao kuuza vyeo. Anakuja anakwambia, nadhani mwaka ujao tungependa tukuchague wewe. Ukisikia hivyo, anatafuta riski. Anajitafutia nini? Riski. Ili umwambie, hebu nipe habari, Umejuaje kwamba mimi ninafaa? Anakueleza vitu vya kutunga, baadaye anakwambia lakini bahati mbaya sina nauli ya kurudi nyumbani. Siku nyingine anakupigia simu anakwambia nina habari moto moto, hebu nirushie bando. Basi ni mambo tu ya kutengeneza, ni madalali hao wanauza vyeo. Ukija kuanguka, ukitaka kumlaumu huwezi, atakwambia lakini mimi nilikusaidia, lakini bahati mbaya wenzangu hawakunisikiliza. Na siku hizi mnalaumiwa sana wajumbe kwa sababu mnaahidi halafu hamtekelezi. Na rafiki yangu mmoja aligombea ubunge kwenye kura za maoni, mke wake mjumbe wa mkutano mkuu akapata 0. Kamuuliza mke wake vipi? Akasema katika zile kura zilizoharibika ndio ya kwangu. Kumbe hata mke wake aliona hafai. Ndivyo wajumbe walivyo. Sasa nataka niwasihi, acheni viongozi wafanye kazi, acheni wabunge wachape kazi, acheni madiwani wafanye kazi zao. La mwisho, ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tushikamane. Kama kuna mtu yuko mguu upande, mchana ni CCM, usiku upinzani, mtambueni haraka, mwekeni kando. Wako watu wanataka kuvaa nguo za kijani lakini wafanye kazi ya upinzani. Hatuwezi kukubali. Tuna wanachama wengi wazuri, hodari, kwa hiyo hatutakubali. Wapo nawafahamu. Basi sawa, na wameshasikia ujumbe wameupata kwa wale ambao mnawajua. Ukiwa mwana CCM, ukiwa mwana CCM moja kwa moja, lakini sio mwana CCM leo, lakini wakati mwingine sio. Ukikaa kwenye vikao na uko kwenye vikao, ukitoka kwenye vikao unaenda kutoa taarifa mahala pengine. Unajua hakuna siri ya watu wawili, siri ya mtu huyu. Ukimwambia mwenzako kwamba ninakupa habari lakini tafadhali hii ni siri, usimwambie mtu, ndio umeshaitoa hivyo. Na yeye ana mtu wake mwingine anamwamini, atamwambia nani kakwambia? Atasema niliambia Warioba. Ndugu zangu, tushikamane, tuzingatie kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Nimekutana na kamati ya siasa, wamenipa taarifa, nimekuja kwenye halmashauri kuu, nimewasikiliza na nimeona liko tatizo, na kila mmoja amesema tafadhali tafuteni namna ya kutatua hili tatizo ili watu wawe wamoja na kuwe na mshikamano, sio? Basi tutatafuta namna ya watu kushikamana, kwa sababu umoja ni nini na utengano. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema wingi si hoja, au moja ni nguvu. Mkiwa wengi mmefarakana, utakuwa wingi si hoja. Sasa tusingependa watu tufarakane. Ninyi wote ni wamoja, ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine tofauti zinaweza zikatokea, tutaangalia tofauti hizi zimeletwa na nini, sababu ni zipi, alafu tuone namna nzuri ya kuzitatua. Tumeelewana? Ili tubaki kwa wamoja, kusiwa na upande ulioshinda, ila CCM ndio hiyo imeshinda. Tumeelewana? Baada ya kusema hayo, nataka niwashukuru. Bahati nzuri nimetoa maswali mengi na maoni mengi na ushauri mwingi. Sina haja kumsimamisha mtu yeyote kuzungumza hapa. Mkuu wa wilaya nakushukuru kwa kazi nzuri, mbunge hongera kwa kazi nzuri, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wako hongera kwa kazi nzuri, mkurugenzi nakupongeza tena na watendaji wako kwa kazi nzuri mnayofanya. Tushikamane, tuwe kitu kimoja. Rais yuko huko juu hawezi kufanya kila kitu mwenyewe, anawategemea ninyi huku ambao mnamwakilisha kwenye maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nawaahidi tena nitarudi tena hapa Rorya, tutakuja kuzungumza.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.